Can discuss and then we can implement what is implementable.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amethibitisha kuwa Rais William Ruto ndiye aliyenunua ardhi iliyokuwa na utata sehemu ya Ndabibi huko Naivasha baada ya kufuata taratibu zote na kuinua kutoka kwa mmiliki wake. Mbunge Kihara ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu ardhi alimtetea Rais Ruto dhidi ya madai ya wenyeji kuwa Rais Ruto alinyakua ardhi hiyo ya ukubwa wa ekari 5,000. Miezi kadhaa iliyopita, wanachama wa kundi la kampuni ya Ndibithi kwa Mwana Mwereri waliozozana na maafisa wa polisi kuhusiana na ardhi hiyo ambayo awali ilikuwa mali ya shirika la maendeleo la kilimo nchini ADC.
Kuna shamba ambaye ya mtu hapa rais amechukua, aje hapa nimpeleke kwa rais. Ndio amwambie Mheshimiwa Rais, ulichukua shamba yangu. Kwa sababu shamba ya Kipkulei kama ni hiyo tulifuatilia na Mheshimiwa Gathariki wakati ule mwingine, na nilijua hiyo maneno yote. Hata huyo mzee nikatafuta namba yake na nikakwambia unipe namba yake nimpigie. Siku hiyo sikuwa najua ako na shida ya pesa, ni mzee na ni mgonjwa na anataka kuuza shamba.
Hapa kuna shamba hao Mwanamwereri wamejieleza. Kuna shamba Ndabibi. Hii watu yote niliita ofisi. Nikaambia leteni documents. Serikali iwasaidie. Hata wakili Bonds walikuweko, tulikuwa tumeita wote. Mtu anasema document yangu inatayarishwa, ingine iko mahali fulani. Sasa story haisaidii. Ukiambiwa leta kitambulisho, wewe toa kitambulisho. Wacha kusema ati ulizaliwa wapi na wapi.
Tukitoka Naivasha, nataka tupate pumziko fupi.